Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumerudi katika eneo ya Nyathuna ambayo tulikuwa tumewatangazia kuhusiana na msikiti tunaojenga. Manake sasa hii sio mambo ya temporary, hii ni msikiti tunajenga kwa ajili, hapa hakuna msikiti na ni mashambani, na tunahitaji msikiti kwa ajili ya kuwashika watu wa kusilimu na waweze kupata elimu yao na waweze kushika dini yao namna inavyotakana. Na nimetembea, niko na Ali Sheikh, niko na Hassan Kariuki. So pesa tuliyopata saa hii kwanza hatuna hata sumni, maanake isatumika yote kabisa, na tuna deni. Kwanza tuna deni ya 18,500 tumepewa pale kwa hardware. Tuna deni ya 18,500 na yale tuliyopata alhamdulillah, cameraman nadhani hizi ndio mawe zile tulikuwa tunahitaji za kwanza, na hii ndio mchanga tulipata, na pia tukaongeza hizi kwa ajili ya kupigwa hardcore, kwa ajili ya kupiga pale chini, na hii ndio sofa tumepata. Hii tumepata simiti mifuko 25, tumepata mabati yale tulikuwa tunahitaji ya juu, yote tumepata alhamdulillah. So kilichobaki ambao tunahitaji saa hii tunahitaji mbao. Nataka uangalie pande hii shehe wangu, hapa tunahitaji mbao. Mbao kwa sababu hii by kesho itakuwa tumeweka chini, na ukiangalia kazi ambayo imefanyika kwa hizo siku ndio hii kazi. Mashallah, alhamdulillah, kazi kubwa sana engineer amefanya hapa. Kazi imefanyika, koroga ndio hii. So mambo inaenda nini namna inavyotakana, nafasi imefika kule. Tunahitaji mbao. Mbao peke yake pamoja na reba inataka 100,000. Mbao pamoja na reba inataka 100,000. Alafu kwa hitaji misumali, kwa hitajika nini zingine, binding na nini, vitu mingi zahitajika. So far kwa sasa tunahitaji 150,000, 150. Hiyo tukipata structure yenyewe itakuwa imesimama, alafu tawatangazia kile kitakuwa kina kile itakuwa imebakia. So tunahitaji 150,000 pesa ya Kenya. Angalau by Ijumaa, kwa nia yetu ile nia tulikuwa tumeweka by Ijumaa, tulikuwa tunataka hapa kuswaliwe Ijumaa hii, Ijumaa yani hii Ijumaa inakuja, manake leo tuko Sunday, kesho tunaingia Monday. Ikifika Ijumaa kwa biidhnillah, kwa ajili ya Allah, tulikuwa tunaweka nia hapa tuwe tunaswali Ijumaa ya kwanza iswaliwe hapa Ijumaa hii inayokuja. Manake hapa tumeweka msikiti ambao utahold ma almost 150 waumini hapa, na tunataka hii Ijumaa inshallah, kama itawezekana, kama mtatusikiza na kisha respond ikuwe imekuja namna tunavyotarajia, tupate hiyo kwanza 150, tujue nini ingine inahitajika. Tutakuwa kidogo tumefanya kazi kubwa sana, manake Ijumaa tunataka hapa Ijumaa tuswalie hapa inshallah. Takuwa mara ya kwanza na adhana itasikika, manake hata speaker tawaambia inataka gharama gani, lakini kwanza tupate hiyo 150 pesa ya Kenya tumalizane na hapa, kwa sababu kesho kazi ambayo iko hapa kesho ni kukoroga. Unaona, so kesho kuna mambo ya kukoroga na hii itakuwa tumeiweka chini. Ukiangalia imefika kule chini alafu imeenda hivyo. So tumeweka hivyo kwa sababu bado hata watu wako hapa wanasali manake wanaendelea hivyo, ndio tukawa tumezuia kidogo, lakini kesho tunaiweka chini, alafu hapa ikorogwe hadi yote ipigwe mawe tuko nayo pale. So ni hizo pesa tunahitaji, na hii ni ombi tunaomba, na wale wametoa, wallahi Mwenyezi Mungu awalipe hapa na kesho siku ya Kiyama. Manake hii ni sadaka tujalia, unajenga nyumba ya Allah, naye Mwenyezi Mungu atakujengea nyumba peponi, kwa sababu hii ni msikiti. Msikiti mahali watu wanakuja kumsujudia aliyeumba mbingu saba na ardhi saba, na anayekupa riziki, anayekupa pumzi, anayekupa shifa, anayekuangalilia mambo yako yote ni Allah peke yake. Na hapa unajenga nyumba yake. Hapa ni kijijini ndani. Wallahi Uislamu ndio unanyanyuka, ndio unakuja ukipanda. Sehemu hii inaitwa Nyathuna, ambao kuna maajabu yake, watu wanazidi kuingia katika Uislamu. Information watu ni vyenye hawako wamepata ya Uislamu, lakini alhamdulillah kwa dawa ambao zinafanyika, na sisi ile dawa tunafanya ingawa kidogo, Allah matunda yake anatuonyesha tukiwa uhai, tunaona matunda yake, kwa sababu watu wanasilimu kwa makundi na makundi. So nusra hii twahitaji 150,000 kwanza ipatikane, ndio tuweze kumalizia hapa, kwa sababu matilio nyingi tuko nazo. So ile kitu imetuweka ni mbao. Hiyo mbao Ikipatikana na hizo zingine tunamalizia hapa inshallah. So hiyo ndio ombi letu, na kuna watu ambao mashallah wako mstari wa mbele sana, wanafanya nusra, siwezi kuwataja wote manake ni wengi, lakini kuna dada yetu kutoka Oman wallahi na timu yake, naye anafanya kazi kubwa sana, manake upande wa vitabu alitusaidia Ali, unajua hiyo habari, na upande wa msikiti pia ametusaidia. Wallahi Mwenyezi Mungu amlipe hapa na kesho siku ya na wale wengine walitoa, Mwenyezi Mungu awafanyie nusra hapa na kesho siku ya Kiyama. Na kuna ndugu yetu mmoja kwa tunaomba pia naye Waislamu wamkumbuke kwa dua, anaitwa Zakaria, yuko katika sehemu ya Amerika, eneo jimbo lenyewe silikumbuki vizuri. Huyu Zakaria alipata accident, akapatwa spinal cord, yuko katika wheelchair, anaendelea na matibabu yake. Alhamdulillah, naye akisikia kuna khairati pia naye huwa anatusukuma. Babake alikuwa ni imamu msikiti wa Kitare, namna alivyonieleza. So Waislamu wamkumbuke katika dua, bado anaendelea na matibabu yake. Mwenyezi Mungu ampe shifa, na Waislamu wote wale wagonjwa Mwenyezi Mungu awape shifa. So Waislamu, hii ndio tunahitaji. So nadhani Sheikh Hassan Kariuki, na wewe fikisha, manake hapa tunataka tupate 150. Hiyo tukipata kwanza tupate mbao peke yake na reba inaingia 100,000. Ongeza hiyo mambo ingine, misumari na nini, binding na nini, zote hizo zote zinakuja 150. So pesa ambayo tunahitaji kwa sasa ni 150,000. Sio ati ndio zimetosha, hapana, zile tunahitaji kwa dharura, kwa sababu tunadaiwa 18,000 pale kwa hardware. Mashallah, kuna mwenye hardware na si Muislamu, lakini alisema anajua hawa Waislamu hawezi kula haramu, acha niwapatie, lazima hawa watalipa tu. So ni nusra pia alitufanyia. So Hassan Kariuki, mimi nadhani nafasi ya kwako.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. As you understand that our brother Sheikh Salim, he has said that here is a remote side of the country, and you can see this structure. The people of this area used to pray in this structure for some time, but we had decided that we built a temporary masjid for them, so that because the people who are reverting to Islam, they are in great numbers, and what we want to do is that in the future we are going to have a bigger masjid. But right now, this is temporary. As you can see, there is a lot of stones here which had been put in this. This is the foundation now, and there are the other stones there. That's the side, the other stone there. So we are trying to make as quick as possible by Friday next week this masjid, this temporary masjid, to be ready, because there are so many people and they walk very far away. The mosque, the next mosque, masjid from here is very, very far away. So we don't want these people to go away, because most of them have reverted to Islam. So we need a lot of help from our brothers and sisters in Islam. And right now, as I understand from my brother, is that the calculation between the engineer who is doing this and the people who are doing this work, we need a budget of around 150,000. 150,000 is needed so that the work can continue tomorrow. So we are asking you, brothers and sisters in Islam, just do this. This is a masjid. And masjid, this is Sadaqah Jariyah. And when you build a masjid in this world, Allah says that He is going to build you a house in Jannah. So everyone will want to go to Jannah. And you need a very good house in Jannah. So build a masjid so that you can get a house in Jannah. So inshallah, we need 150,000. So I know this, even one brother can do for this. And I know there are people. There are people who are very serious about the deen. So even one brother can do this work of 150,000, but we need 150,000 by tomorrow, inshallah ta'ala. And I know Muslims are brothers, they are sisters, all together. When you join hand together, I know this masjid by Friday, we are going to make Salah here. And it will be the first Salah in this place on Friday. And I'm begging you, brothers, just try your best as you can. You can contribute whatever you can. You can contribute $100, $200, $500, whatever you can, inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ilaah asaa mahad iyo shukri iskale ee maanta koonkan ina keenay oo muslimnimada inagu manaystay oo diin xaqa ina siiyey. Allahaasaa mahad iyo shukri iskale. Walaalayaal, maanta waa maalintii labaad aan idiin soo bandhigayno. Waa aragtaan masaajidkii ayaa hore aan idiin baafinayna, idiin sheegaynay. Masaajidka dadkan waxay ku tukan jireen waa aragtaan, dabakaayadan ay ku tukan jireen way duugowday, dadkana way bateen. Markaa aragnay meesha inay dayacan tahay, waxaan niri bal muslimiinta aan u jeedino, masaajidka meel gaara ah ha loo sameeyo. Maanta horta masaajidkii waa aragtaan, waa la bilaabay. Dabakaayadana berri ayaan jijibin doonaa. Dhinacaas dhagaxaan kala nooca daadsan, waa taasa ciidda way daadsan tahay. Ciiddii simiidkii meesha lagu qasi lahaa waa kana halkaasa lagu soo daadiyey. Qaybtan qaybta dumarka looga talagalay waaye. Hadhow dambe qulatayn iyo musqul iyo meelahan waa looga baahan yahay. Dhinaca kalena waxaa looga baahan yahay qulatayn iyo musqul niminka ay galaan. Dib baan oga hadli doonaa musqulahaas iyo qulataynkaas, dib baan oga hadli doonaa. Walaalayaal, maanta horta lacag deynaan lagu leeyahay 18,000, sababtoo lacagtii muslimiinta ay soo direen markaan xisaabnay, marka aan bixinay, waxaa loo baahnaaday shamiintadii aa loo baahanay, sababtoo materialka markuu kaamil uu noqdo wixii lagu qasi lahaa shamiintada waa shamiintadii aa loo baahday. Lacag 18,000 lagu leeyahay iyo biro yaryar oo bahalka hoostaan lagu la dhigaayo, waxyaabahaasana lagu leeyahay. Marka aan qoondaynay 18kaas, marka aan ka bixinno, waxaana laga rabaa shaqaalihii mishaarkoodii iyo musaabiirtii, alwaaxdii, wixii oo idil. Marka aan xisaabnay waxay isugu imaaday lacag 150,000 ah, amaba 150,000 waa $1,400 ama $1,300 oo lacagta Maraykanka. Marka 150kaasaan walaalayaal doonaynaa. Waxaana uga talagalnay inaan dedejinno oo masaajidkan si degdeg ah lagu dhammeeyo, sababtoo dadkii ku cibaadaysan lahaa way joogaan, dadkii cilmi ka baran lahaa way joogaan, wadaadadii wax bari lahaa way joogaan. Marka walaalayaal, waxaan doonaynaa 150kaas inaan idinka helno. Ilaaha dartiisa aad xoolihiin u baxdaan. Maanta adduunkaanaan joognaa, wixii ilaah hortiisa aan geysanaan wax ku leenahay. Wixii aad la baxdeen Allah idiin barakeeyo, owlaaddiina Allah idiin barakeeyo, waalidiinta hadday dhinteen Allah u naxariisto, muslimiinta kuwa buka Allah caafiyo, kuwa caafimaad qaban Allah u ziyaadiyo. Annagoo idil Ilaahay jannatulfirdows hana wada siiyo, sababtoo walaalaheen tabarruc ay la baxeen, xoolahooda ay bixiyeen, ayagoo ka baahan ay bixiyeen. Haddana waa looga baahan yahay inay bixiyaan xataa ayagoo ka baahan. Marka walaalayaal, 150kaas kun iyo 18kaas oo deentana lagu leeyahay waxay isku noqonaysaa 168,500. Maadaama wadaadada ay isku darin, aniga waa isku daray 18,500 oo deenana lagu leeyahay iyo 150 oo shaqadan lagu dhammaynayo. Waxyaabihii soo kordha waa ka wada hadlaynaa, muslimiinta ay u taallaa. Marka walaalayaal, intaasaa idinku baraarujinaynaa. Ilaaha dartiisa aan xoolaha ula baxno, waa beytullaahi, beytullaahiga aan dhisno, ilaah hortiisa aan wax la tagno. Ani intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Unajua tunaweka kwa mtandao, sio na wasiwasi.
Nikumbushe jina, nikumbushe jina.
Jina lako?
Jina Samuel.
Samuel. Mimi naitwa Salim. Wewe Samuel ni Muislamu Kristo?
Kristo.
Haya, lete hiyo swali tusikie.
Mbona wakati nyinyi wanaenda kuzika mtu, wanawake wenu unawachanga kando, waendagi kwa kaburi kuzika?
Wakati tunaenda kuzika sisi Waislamu, wanawake wanakuwa wako kando, wanaume ndio wanaenda kuzika. Ni kwa sababu ni mafunzo ambayo tumefunzwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanaume ndio wanabeba ule mwili, iwe ni mwili wa mwanamke au mwili ya mwanaume.
Ndio wanaweka kwa kaburi. Lakini wanawake wanakubaliwa kwenda makaburini, lakini wanakaa kando, wanaume ndio wako pale kwa shimo. Kwa sababu maumbile ya mwanaume na maumbile ya wanawake ni tofauti. Mwanamke anawezalia mpaka akaanguka pale kwa shimo, lakini wanaume kidogo wana ile uvumilivu kidogo, ndio ana ile nini tutasemaje, anaomboleza lakini kidogo anajikaza. Lakini wanawake sometimes wanalemewa, anaanguka mpaka chini, unaona eh? So katika Uislamu tumefunzwa wanaume ndio wanateremsha mwili pale, alafu wanazika. Pili, mwanamke akikufa anaoshwa na wanawake, haoshwi na wanaume. Unaelewa eh? Kama ni bibi yako labda wewe ndio utaruhusiwa kuingia kwa sababu ni bibi yako, unaona. Lakini wanaume ndio wanafanya hiyo shughuli ya kuosha mwili ya mwanamke.
Karibu babu.
Wanaume wakikufa, wanaume ndio wanaosha. Labda bibi yako atakubaliwa kwa sababu wewe ni bwanake, unaona. Lakini wanaume ndio wanaosha wanaume, wanawake wanaoshwa na wanawake, kisha wanafungwa sanda. Sisi hatuziki mtu na sanduku, wala hatuziki na suti, wala hatuziki na viatu, hakuna kitu kama hiyo. Hii nguo zote unatolewa, unaoshwa, unafungwa kitambaa nyeupe inaitwa sanda. Lakini wakati unaoshwa kuna kitambaa unawekewa kuanzia hapa, uchi yako ionekani, hata wale wanaokuosha. Unaona? Wanaume ndio wanachukua wanaenda wanazika. Na hata katika Biblia wanaume ndio walikuwa wanaenda kuzika pale. Nyinyi ndio mmebadilisha siku hizi, mnapatia wanawake wa Kikristo ndio wanaenda kuzika watu. Wanaume ndio walikuwa wanazika. 5:5 Matendo ya Mitume, taka uone wanaume ndio walikuwa wanaenda kuzika. 5:5 kitabu cha Matendo ya Mitume.
5:5.
Wanaume ndio wanachukua ambao ni vijana wanaenda wanazika. Sio wanawake ndio wanaenda kuzika, hapana.
Haya mambo ya Matendo 5:5 inasema.
Hebu sikiza habari.
Angalia vizuri tu. Hii hujawahi somewa. Leo utaona. Anania, angalia hapa 5 aya 5.
Anania
Anania aliposikia maneno haya akaanguka akaafa.
aliposikia maneno haya, Anania akaanguka akafa.
Hofu nyingi kawapata watu wote waliosikia haya.
Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia maneno hayo.
Vijana
Vijana, sikiza, ni vijana. Angalia, ni Biblia inasema vijana.
wakaondoka wakamtia katika sanda,
Wakaondoka wakamtia katika sanda, sio katika suti wala sanduku, hapana. Sanda ni kitambaa nyeupe.
wakamchukua nje wakamzika.
Wakamchukua nje wakamzika. Unaona? So vijana ndio wanafanya ile kazi, wale watu wana nguvu. Hata wazee wale ambao kidogo mwili imeregea, yani wamenini, hawawezi kuteremka pale kwa shimo. So ni vijana kama wewe mtu barobaro una nguvu na nini, ndio hiyo, alafu kuweka mchanga ndio hivyo. Unaona? Lakini mtu akifa kama ni mwanamke anaoshwa na wanawake, kijana anaoshwa na vijana, yani wanaume wenzake. Na inategemea kama ni mzee pia anaoshwa na wazee wenzake. Unaona? So katika Uislamu kuna utaratibu, hata maiti ana haki yake, yani anahifadhiwa vizuri. Sio kama nyinyi mama mzee amekufa mnapeleka pale mochari, anayepokea mili ni kijana mdogo. Msichana amekufa mnapeleka, na lazima atolewe nguo ndio aingie kwa fridge. Unaona? So anaona uchi yake. So katika Uislamu hakuna hiyo. Katika Uislamu kila kitu kina utaratibu wake. Kuzika ni utaratibu. Lete swali lingine.
Ya pili.
Mimi sasa swala sina, lakini ile kitu ninafurahi sana na Waislamu ile kuzika mtu hiyo. Hiyo pande ya kuzika mtu mimi naona iko sawa.
Hiyo iko sawa.
Pande ya kuzika.
Sio hiyo peke yake. Katika Uislamu mambo yote yako sawa. 3:19 Qur'ani.
Angalia hapa.
3:19 Qur'ani. Katika Uislamu mambo yote iko sawa. Hakuna ati mambo katika Uislamu haiko sawa. Mambo yote katika Uislamu iko sawa, kwa sababu ndio dini ambayo Mwenyezi Mungu amependelea wanadamu wawe katika Uislamu. 3:19 Qur'ani.
Inasema, angalia hapa.
Muonyeshe kabisa.
3 ndio hiyo, 19 ndio hiyo.
19.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila wasiwasi, dini ya ukweli mbele ya Mwenyezi Mungu. Mungu anakuambia usiwe na wasiwasi, dini ya ukweli mbele yake ni Uislamu. So Mungu hakubali dini nyingine isipokuwa ya Uislamu. Anielewa? So mambo ya Uislamu yote yako sawa. Hakuna mambo ambayo Mungu amenini. Hata kwenda paradise, wanaoingia paradise ni Waislamu. 43:68 Qur'an.
Angalia hapo.
Hauwezi kuingia paradise kama wewe sio Muislamu.
43:68 inasema
So lazima utamke la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, basi ndio uingie katika paradise.
illallah Muhammadur Rasulullah. Angalia hapo.
Sikiza habari.
Enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo,
Enyi waja wangu mlio wazuri, yani hamtahuzunika siku ya mwisho, ni siku ya Kiyama.
wala hamtahuzunika, Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili,
Waja wangu waliziamini aya zetu na walikuwa ni Waislamu kamili, hawakuwa hivi hivi. Ehe,
ingieni bustanini peponi,
ingieni bustanini paradise. Ehe, nyinyi mtafanyaje?
nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Unaona, Waislamu hata siku ya mwisho wanaambiwa waingie katika paradise. Je, wewe Mkristo siku ya mwisho utaenda wapi?
Umefanya kazi mzuri duniani, kajenga.
Biblia inasema utaenda wapi siku ya mwisho?
Biblia tunaambia sisi tutaingia mbinguni.
Hai, hebu leta Biblia.
Mbinguni. Hebu lete kama utaenda mbinguni. Pole sana kama ni mbinguni.
Hai, mambo ya mbinguni. Hai, pole.
51:6 kitabu cha Isaya.
Mambo ya Isaia 51:6 inasema.
Kama ulifundishwa utaenda mbinguni, pole, lakini 51:6 Isaya.
Hii angalia hapa 51 ndio hiyo.
Nataka umuonyeshe 6 Isaya.
6.
Kama alikwambia sikiza, unaambiwa tuinue macho yetu tuangalie mbinguni.
Inueni macho yenu mbinguni.
Ehe.
Inueni macho yenu mbinguni, mkaitazame nchi chini, maana mbingu
Asanti. Tena tuangalie hii nchi. Ehe. Ehe. Maana hizi mbingu ambao wewe unasema utaenda kwa hizi mbingu,
zitatoweka kama moshi
mbingu zitaondoka kama moshi. Ikiondoka unashuka hapa hapa duniani.
na nchi itachakaa kama vazi.
Na nchi unasikia? So hii mbingu unaambiwa siku ya kiyama zinaondolewa. Sasa kama wewe ulifundishwa utaenda mbinguni, maana yake unarudi hapa hapa duniani.
Utatukuta hapa hapa chini.
Nani huyo alikwambia unaenda mbinguni?
Sisi tunasoma Biblia, kwa Biblia wanaambia sisi tutaenda mbinguni.
Nani alikusomea, mchungaji au nani?
Umesomewa na nani?
Ati ukiokoka unaenda mbinguni.
Pole sana. Kwanza hakuna kuokoka hapa duniani. Mwenye alikwambia ukiokoka unaenda mbinguni ni uongo. Hapa duniani tunaongoka. Kuongoka ni Mwenyezi Mungu anakuongoza unakuwa Muislamu. Ukiwa Muislamu kuokoka, utaokoka siku ya mwisho, ukose kuingia motoni, uingie paradise, ndio utakuwa umeokoka. Lakini hapa duniani hakuna kusema umeokoka. Unanipata vizuri? Kuokoka ni kuokolewa kutokana na moto wa Jahannam. Hapa duniani tunaongoka. Kuongoka maana yake nini? Qur'ani 2:136. Kwanza tumuonyeshe hapa duniani unaongoka. Sikiza habari.
Qur'ani 2:136 inasema.
136. Ukisikia mtu anakuambia umeokoka ni uongo. Hakuna mtu ameokoka hapa duniani. Kuokoka maana yake ni kufaulu.
Allahu akbar.
Umefaulu kutokana na nini? Umefaulu kutokana kutokwenda motoni ukaingia paradise, na hiyo ni siku ya mwisho. Hebu sikia Qur'an nasemaje? 2:136.
Inasema hivi: semeni nyinyi Waislamu, waambiwe Mayahudi na Manasara, waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu
Ehe. Asante. Asante. Kitu ya kwanza una lazima uamini Mungu ukiwa hapa duniani. Ehe.
na yale tulioteremshiwa na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu na Ismaili na Ishaka na Yakobo na kizazi chake Yakobo na waliopewa Musa na Isa
Asante. Asante. Na Ismaili. Ehe. Ehe. Asante. Na yale aliyopewa Yesu na Musa.
na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao.
Ehe.
Hatutofautishi baina yote katika hao, wote tunawaamini na sisi tumenyenyekea kwake.
Asante. Wote manabii. Ehe. Ehe. Teremka chini.
Basi wakiamini hayo
Ehe. Sikiza, basi wakiamini hayo Wakristo na Mayahudi
Manasara na Mayahudi kama mnavyoamini nyinyi,
kama tunavyoamini sisi Waislamu,
itakuwa kweli wameongoka.
unaona, sio kuokoka, wameongoka. Maanake umepata hidaya kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa kuokoka ni siku ya mwisho. Qur'ani 2:21.
2:21.
Kuokoka ni siku ya mwisho, sio hapa duniani.
Siku ya mwisho baba.
Wewe utatembeaje huku duniani unasema umeokoka?
Ai.
Yaani maana yake umefaulu, umefaulu na bado mtihani hujapita.
Ay, ay, ay.
Lazima kwanza ukufe ufufuliwe, alafu uingie katika mizani. Wewe uambiwe wewe umefaulu, hutaenda motoni, wewe unaingia paradise, hapo umeokoka. Umeokoka na nini? Na moto wa Jahannam. Sikiza Qur'ani 2:21.
Enyi watu, enyi watu, muabuduni Mola wenu
Enyi watu, enyi watu, muabuduni Mola wenu. Hapa duniani tunafanya ibada.
ambaye amekuumbeni nyinyi na wale wa kabla yenu, ili mpate kuokoka.
Ili unasikia, ili tupate kuokoka.
Ili ni future tense.
Kuokoka ni mwisho, sio saa hii. Biblia nayo inasemaje mambo ya kuokoka? 13:13 Mariko. Kuokoka siku ya mwisho.
13
Wewe ukipatana na mtu anakuambia ameokoka ni muongo. Umeokoka na nini? Kuokoka ni kufaulu.
13.
Ni sawa sawa unapatana na mtoto ako class 3 anakuambia amefaulu na hajafanya KCSE, KCPE ama nini mtihani ya kwenda klasi hiyo ingine. Lazima kwanza ufanye ajue amefail ama amenini. Sasa wewe binadamu kusema nimeokoka na uko hapa duniani, hiyo ni uongo. Kuokoka ni siku ya mwisho, uokoke kutokana na moto wa Jehanamu uingie paradise.
13:13 msomee.
Mambo ya Mariko 13:13 inasema, nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini mwenye kusubiri
Angalia Biblia pia inasema kuokoka ni lini. Asanti. Lakini mwenye kuwa na subra
hata mwisho ndiye atakayeokoka.
hata mwisho, Unasikia, wokovu ni siku ya sio saa hii.
Ya mwisho.
Sio sahihi, usidanganywe.
Sasa wewe ukiambiwa na mtu umeokoka, uongo. Sasa kinachokuzuia haswa uwe Muislamu ni nini? Maanake nataka nipate point.
Usiwe Muislamu.
Kinachokuzuia uwe Muislamu ni nini?
Usiwe Muislamu.
Usajua Uislamu ni dini ya haki. Usajua na wewe ni innocent inheritor. 30:30 Quran. Wewe mimi najua ni innocent inheritor. Wewe wala huna tatizo. Ulipata yale uliopewa na wazazi wako. Sasa wewe tunakuita ni innocent inheritor. 30:30 Quran. Nataka umuonyeshe hiyo.
Angalia hapo. Basi ndio hii. Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa, ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu.
alilo Asanti.
Yani dini hii ya Kiislamu inafikiana barabara na umbo la binadamu.
Asanti.
Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu.
Asanti.
Hiyo ndio dini iliyo ya haki. Lakini watu wengi hawajui.
Unaona? Uislamu ndio dini iliyo ya ukweli, lakini watu wengi hawajui. Sasa wewe ni mmoja katika wale ambao hawakuwa wanajua, lakini leo umejua. Sasa kinachokuzuia uwe Muislamu ni nini? Muhammad unamjua?
Kwa
Muhammad unamjua?
Sijui. Sijui.
Ongea na sauti nikusikie. Muhammad unamjua?
Sijui, labda uniambie na Kristo ndio naweza jua. Sijui.
Muhammad umjui?
Mwenyezi Mungu kama sijui.
Muhammad ni huyu 48:29 Qur'an. Muhammad si Mungu. Hapana.
48 48 29.
Yesu nimekuambia ni Muislamu. Yesu ni Muislamu, Musa ni Muislamu. Mungu hawezi kuleta dini mbili duniani. Wanadamu ndio wamejiundia dini zao. Mungu ameleta dini moja ya Uislamu, akampatia Nabii Adam, akampatia Nuhu, akampatia Ibrahimu, akampatia Musa, akampatia Yesu, akampatia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume wa mwisho. Sikiza inasemaje? Muhammad ni nani? Si Mungu yeye, hapana.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Nasikia?
Nimesikia.
Na Muhammad ndio ametumwa kwako. Muhammad ndio ametumwa kwa watu weusi, unaona? Ndio ametumwa kwa watu wote duniani. 21:107 Qur'ani.
Aya 21.
Yaani wewe hauna nabii mwingine, nabii wako ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyo ndiye ametumwa kwa ajili ya watu wote. 21:107 Qur'ani.
21:107 inasema. Angalia huko dada babu. Angalia. Mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake,
Asante. Kila mmoja alikuwa anatumwa kwa kabila yake Na taifa lake tu.
na taifa lake tu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake
ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Unasikia, Muhammad ndiye ametumwa kwa ajili ya watu wote. So wewe mtume wako saa hii unasimama hapa ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye ametumwa kwako.
Nimesikia. Nimesikia, nimekubali hiyo.
Umekubali hiyo. Na sasa kama umekubali hiyo, nini kinachokuzuia kuwa Muislamu? Ndio nataka nijue kisababu kinachokuzuia uwe Muislamu nini, au matatizo gani unaona katika Uislamu ambao yanakuzuia wewe kuwa Muislamu? Ndio nataka nijue.
Mimi matatizo yoyote kwa Uislamu mimi sijaona. Matatizo yoyote kwa Uislamu sijaona, Lakini ile kitu inafanya ile familia tunatoka wanasema ati familia ati mtu hawezi ingia kwa Uislamu.
Hujaona? Oh, familia yako ndio wanasema mtu hawezi kuingia katika Uislamu.
Kama nikiingia kwa Uislamu naweza kitu maajabu sana kwao.
Oh, wanaona kwao ni maajabu sana. Hiyo familia yako siku za Yesu alijua tu, alijua wataleta hiyo mambo.
Alijua kitambo sana.
10:36 kitabu cha Mathayo. Walijua, Yesu alijua hao wazazi hao wako nyumbani watakuletea shida tu. Yesu alikuwa ameisema kabisa. 10:34.
10:34 inasema msidhani ya kuwa
10:34.
Na adui za mtu.
Angalia vizuri Yesu vyenye anasema 36 anasemaje?
Na adui za mtu ni wa wale wa nyumbani mwake.
Na adui za mtu Yesu anasema adui za mtu wako nyumbani kwako. Sasa hao ndio wanakuzuia uende katika uzima wa milele. Wanakuambia ukisilimu hawakutaki. Ndio Yesu akasema adui za mtu ni wale wako nyumbani mwake. Malizia, ni adui gani huyo?
Wale mwa nyumbani mwake apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili.
Apendaye baba au mama kuliko Yesu. Wewe ukipenda babako na mamako kuliko Yesu, Yesu anasema wewe haustahili.
Stahili.
Kwa sababu ukimpenda Yesu ukiwa Muislamu lazima watakuchukia, kwa sababu wanajua umeshika njia ambayo ni ya sawasawa. Watakuchukia tu, wala wanataka ubaki tu katika kupotea. Kwanza wewe unashiriki kanisa gani?
Mimi ni wa Catholic.
Katholiki.
Asante sana.
Pale Katholiki kuna mambo mengi sana, kwa sababu kuna nasadiki, nasadiki, mina sadiki, nasadiki kwa Mungu Baba.
Nasadiki, nina sadiki, sadiki kwa Mungu Baba.
Yaani unaenda mpaka kwa Mungu Mwana na wote unasadiki. Sasa we kama unashiriki pale Katholiki, pale Katholiki usaingia vizuri ukaangalia kuna sanamu yoyote unapatanga kule kwa compound?
Ziko mingi sana.
Sanamu ziko mingi sana. Wacha tuulize Biblia. Je, Mungu anakubali masanamu? 21 Kutoka. Kama wewe unashiriki pale Katholiki na kuna sanamu, Mungu anasemaje kuhusu sanamu 21 Kutoka?
21 inasema kitabu cha Biblia.
Kitabu cha Biblia.
Angalia hapa.
21 Kutoka.
Mungu akanena maneno yote akasema,
Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako
mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri,
niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Malizia.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Hebu rudia hapo aone vizuri.
Angalia hapa. Usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Mungu anakataza watu kuchonga masanamu, lakini nyinyi Wakatoliki mnachonga masanamu, mnampinga Mungu.
Sanamu. Napinga Mungu.
Na ukipinga Mungu siku ya mwisho unaenda moto Hiyo ni moja.
motoni.
Sasa tuulize, wewe ukienda upate kuna nyumba ya ibada kuna sanamu, unafaa kukaa hapo ama kutoroka?
Wakorinto.
10:14 wa Korinto wa kwanza.
Mambo ya Wakorinto 10:14.
Wachaneni na sanamu. Sanamu tena unaenda unapiga magoti unaililia, oh Maria mtakatifu uliyejaa neema, utuombee sisi wakosefu. Alafu unaambia sanamu ikuombee. Sanamu yenyewe haisikii. Sanamu yenyewe haiwezi kutembea. Sanamu yenyewe hata ukikipiga kofi haisikii chochote. Tena inaachiliwa pale, inanyeshewa.
Haijisaidii.
Alafu wewe unaiambia ikusaidie ikuombee. Sasa wewe na sanamu nani ako na akili?
Ni mimi.
Sasa kama wewe ndio uko na akili, kwa nini unaomba sanamu ambayo haina akili? Afala taakirun, hamfikiri. Unajua mambo mengine pia lazima you use your common sense. Wachana na masanamu, abudu Mungu peke yake. Sikiza Mungu inasemekanaje ukipata mahali kuna sanamu 10:14.
Kwa ajili ya hayo, wapenzi wangu, ikimbieni, ikimbieni ibada ya sanamu.
Na kwa ajili ya hayo wapenzi wangu, ikimbieni Ala, kumbe Biblia nayo inasema ukiona mahali kuna sanamu unafaa ukimbie, utoroke.
Utoroke.
Na ndio tunakwambia utoroke hapo. Ukija kwa Uislamu unaabudu sanamu ama utaabudu nani? 17:22 Qur'an. Kwa Uislamu hakuna mambo ya sanamu. Na ndio unaona hata picha hakuna. Katoliki mnaweka picha kwanza pale ya wazungu imezunguka hivyo ati ni njia ya msalaba, alafu ni wazungu wako pale. Alafu mzungu mwingine amewekelewa vitu huku ati amedunga dungwa. Wakati wa Yesu nani alikuwa na teknolojia ya kupiga picha? Kama wakati wa Muhammad ni juzi juzi, hakuna teknolojia ya picha. That's why huwezi ona picha ya Mtume Muhammad. Hii ni picha za wazungu mnaletewa ambao ni kubrainwash watu. Alafu angalia watu vyenye wametuchezea. Wanaleta Yesu ni mweupe, wanaleta Mariamu ni mweupe, lakini shetani ni mweusi kama mimi na wewe. Ili kutuonyesha sisi wa Afrika tumetokana na mashetani. Wewe uone hii ni brainwashing. Yaani mtoto wako akuulize, baba hii picha ni ya nani? Unamwambia ni ya Yesu. Na anaona huyu ni mweupe. Na hii ingine ni ya Mariamu. Na hii ingine kuna malaika tu wamechora ni weupe. Na hii ingine ya huyu mtu mweusi anamwambia huyu ni shetani. So mtoto anakuwa akijua sisi tumetokana na shetani.
Anajiangalia asema,
Hii ni kubrainwash watu na ni makosa. Sikiza Qur'an nasemaje 17:22. Dada karibu kama uko na swali moja.
Nafurahia sana da, wacha sikize.
Kama uko na swali 17:22.
Inasema hivi, usifanye Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu.
Qur'an imekataza kufanya Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu. Hata ukisema Mungu ni wawili au Mungu ni watatu ni makosa. Hiyo inaingia katika ushirikina, kumshirikisha Mungu. Mungu sio wawili wala Mungu sio watatu. Mungu ni mmoja peke yake. Mungu ambaye hahitaji mtoto, Mungu ambaye hahitaji mke, Mungu ambaye hahitaji msaidizi wowote, hahitaji msaada wowote kwa binadamu yoyote, wala Mungu hahitaji msaada kutoka kwa malaika, hahitaji.
Usaidizi.
Mungu anajitoshelesha. Akisema hii dunia anaimarisha leo, inaisha leo.
Kwa sababu ni yake, yeye ana uwezo wa kufanya anavyotaka. Malizia.
Inaendelea kusema, usije ukawa mwenye kulaumiwa na mwenye kukosa wa kunusuru.
Asante.
Na Mola wako amehukumu kuwa msimwabudu yoyote ila yeye tu.
Mungu anasema tusiabudu yoyote isipokuwa Mungu peke Peke yake.
yake.
Basi. So ukiingia katika Uislamu ni kuabudu Mungu peke yake. Alafu sisi hatuombi maombi yetu kupitia Muhammad, hatuombi maombi yetu kupitia Yesu, hapana. Sisi ndio viumbe peke yake tunaomba maombi yetu direct kwa Mungu. Tunaongea na Mungu moja kwa moja. Kwa sababu Mungu ndiye ametuumba na Mungu ndiye anajua ametuweka duniani tufanye nini na nini.
Sawa, nimesikia.
Leta swali lingine. Bado maswali yameisha. Wewe unajua ni kwa nini umeumbwa ukaletwa duniani? Unajua sababu gani Mungu amekuumba akakuweka duniani?
Sababu Mungu ameniumba na akaleta duniani.
Kwa nini umeumbwa ukaletwa duniani?
Ukaletwa duniani.
Umekuja duniani ukule chakula, uoe, ulale, ukufe. Ama purpose ni gani? Kwa mfano, nikinunua gari, nanunua kwa purpose ya kunipatia ile safari zangu ziwe rahisi. Sawa eh? Nikijenga nyumba kama hii, nataka nipate rent kutoka kwa ile nyumba angalau inisaidie mambo ingine. Nikioa bibi, nataka maybe tuzae watoto ama nikuwe na kitulizo cha moyo. Unaona? So kila kitu kiko na purpose yake. Nikinunua pikipiki, ninataka labda nifanye bodaboda nipate kitu. Kila kitu kiko na purpose. Kwa nini binadamu ameumbwa? Kwa nini wewe umeumbwa? Purpose yako Mungu kukuleta duniani ni gani?
Mungu aliumba tu. Mungu alileta hapa duniani tuzaane tukue wengi.
Ni kuzaa peke yake.
Yaani wewe umeumbwa na Mungu ukuje uzae. Sio hiyo, hiyo sio purpose ya Mungu kukuumba. 51 56 Quran. Unajua tatizo wachungaji hawawafunzi kwa nini muko duniani. Yaani wewe hujaumbwa ukuje uzaane, hapana. Kuna mtu ako duniani na hazai, hata akijaribu vipi hazai, hana nini ya kuzaa. Purpose sio kuzaa duniani.
Biblia tunatuambia
Mkuje mzae.
Tuleta hapa duniani tuzaane tukue wengi.
Ili mzaane.
Tukue wengi.
Poleni sana. Hapana, sisi kuumbwa duniani sio kwa ajili ya kuzaana. 51 56 Qur'ani muonyeshe purpose ya mtu ya kuumbwa ni gani?
Mungu atakuuliza kwa nini hujazaa duniani.
51 56 Qur'an.
Inasema hivi, angalia 51 56 inasema, sikuwaumba majini na watu
Mungu anasema hakuwaumba majini na watu ila So binadamu ameumbwa ndio apate kuabudu nani?
ila wapate kuniabudu.
Mwenyezi Mungu.
So purpose ya kuumbwa binadamu ni kuabudu Mungu. Malizia hapo chini aone na umuonyeshe.
Sitaki kwao riziki. Angalia
Kwanza Mungu hataki riziki kutoka kwa wanadamu, kwa sababu wewe utampatiaje Mungu riziki wakati vitu vyote ni vya Mungu? Alafu duniani mtu hana chochote chake. Hakuna mtu ako na kitu yake duniani. Hata huyu amejenga nyumba ama nini, hana kitu yake, kwa sababu hii nyumba anakaa miaka kidogo anakufa. Akikufa anaiacha. Kama uko na watoto, watoto wanaweza kufa wakakuacha. Unaona, kama uko na bibi anaweza kosana akakuacha. Chakula ukikula, hiyo chakula inakaa kwa tumbo, tena unaipeleka kwa choo. Binadamu hana kitu yake duniani. Vyenye ulitoka kwa Mungu tena unarudi hivyo hivyo. So the purpose hapa duniani ni kuabudu Mungu. Kuna watu walikuwa bilionea hapa duniani, wameondoka, si wamekufa?
Wamekufa.
Walizikwa na pesa?
Hawakuzikwa na pesa hapa duniani.
Wameacha zote wapi? Si walikuwa na watoto?
Ndio
Hao watoto wameenda nao ama waacha hapa duniani?
waliwacha duniani.
Bas, hata pesa yenye uko nao kwa mfuko sio yako, ni mali ya Central Bank. Angalia hata hapo chini. Hii unaambiwa tena, ukipatikana hiyo pesa ati unaichoma kwa moto utashikwa na polisi. Na ni yako, lakini sio yako, ni mali ya Central Bank.
Central Bank.
Gari yenyewe ukinunua, umenunua na pesa yako, lakini huwezi endesha vyenye unataka. Serikali wanakuambia ukiendesha kwa barabara keep right ama keep left hapa. Ukikaa hivi unashikwa. So ni yako, lakini huwezi hata endesha vyenye unataka. Because hakuna kitu yako duniani. Duniani we binadamu umeumbwa ukuje umwabudu Mungu, ufanye ibada kwa Mungu ili usirudi empty handed kwa Mungu. Ukirudi kwa Mungu uwe umemwabudu Mungu. Na kuabudu Mungu hauwezi kumwabudu mpaka uwe katika Uislamu, kwa sababu Uislamu ndio inakufunza namna ya kuabudu Mungu.
Nimesikia.
Sasa swali lingine lete sasa. Mimi nimekupatia njia zote. Sasa mimi nakusubiri wewe. Nini kinachokuzuia kabisa? Kwa sababu lengo letu hapa kuja ni hii 364 Qur'an. Karibu kaka baba. Salimia baba.
Karibu, karibu, karibu.
Ni maswali tu.
3:64 Qur'an.
Haya, angalia hapo 3:64.
Lengo kubwa la kuja hapa sisi ni gani? 3:64 Qur'an.
Angalia hapa. Sema, enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Manasara, njooni katika neno lilo sawa baina yetu na baina yenu, ya kwamba tusimwabudu yoyote ila Mwenyezi Mungu, wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote, wala baadhi yetu tusiwafanye wengine kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu au pamoja na Mwenyezi Mungu.
Asante. Ya kwamba Asante. Wala au
Wakikengeuka, semeni, shuhudieni ya kwamba sisi ni Waislamu, tumenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu.
Basi ndio hiyo lengo letu, imekuja hapa kukuambia usiabudu yeyote isipokuwa Mwenyezi Mungu. Umeelewa eh?
Nimeelewa.
Sasa tunasubiri kama kwanza Katoliki pale pale kuna mambo mengi ningeguzia guzia kwa sababu kuna mtu yuko pale Vatican.
Baba, songeni hivi.
Kabla tujafika kwa mtu yuko Vatican, kuna kitu pale tulikuwa, mimi nilikuwa former Catholic, kuna kitu tulikuwa tunakunywa ambayo ukiwa altar boy kidogo unaonjeshwa kidogo, lakini hawa watu wengi hawaonjeshwi. Ilikuwa inaitwa divai.
Divai.
Unaijua divai?
Najua divai.
Divai ni nini haswa?
Wanasema ni damu ya Kristo.
Oh, divai ni damu ya Kristo. Okay. Na divai ni juice ama ni damu tu?
Divai ni juice, hakuna damu hapo.
Oh, ni juice.
Tengenezwa tu.
Okay, wacha tuulize Biblia divai ni nini? 9:20 Mwanzo. Divai sio juice, divai ni pombe.
Angalia hapa.
Divai ni pombe.
Hii ni kitabu cha Mwanzo 9 iko huko nyuma, 20 ndio huyu.
9:20. Divai ni pombe. Hebu sikia,
Nuhu akaanza kuwa mkulima,
Huyu ni Nabii Nuh, akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu.
akapanda mzabibu, akanywa divai,
So divai inatokana na mizabibu. So ukitengeneza mizabibu inatoka divai. Akanywa divai hiyo. Aliyefanyikaje akinywa divai?
akalewa.
Ala, kumbe mtu akinywa divai anale, na kitu kinacholewesha ni po.
Anaelewa. Ni pombe.
So nyinyi katika kanisa mnakunywa po.
Tunakunywa pombe.
Ala, sasa mkinywa pombe kanisani, ba watu watakunywa nini?
Si mnaona mtaleta shortage.
Sasa nyinyi kanisani mnakunywa pombe mkisema ni damu ya Yesu. Je, kwanza Mungu anakubali watu wanywe divai? 10:8 kitabu cha Walawi
Hii mambo ya Walawi 18.
10:8. Unajua tatizo yenu ni moja, hamjisomei, mnasomewa sana. Lau ungejisomea ungefunguka macho. Divai ni pombe, ni kileo. So ukiona mtu anakunywa chang'aa na mtu anakunywa divai is the same. Kwanza divai iko konko kuliko hata labda chang'aa. Sikiza inasemaje kunywa kama Mungu anakubali mtu akunywe nini divai.
Kisha Bwana akanena na Haruni
Kisha Bwana akanena na Haruni, Mungu akanena na Haruni na kumwambia, na akamwambia usinywe divai, kwa sababu unasikia Mungu amekataza watu wakunywe divai, na nyinyi mnaenda against Mungu, mnakunywa divai.
na kumwambia, usinywe divai wala kileo chochote.
Divai.
So kuanzia leo inafaa hiyo Katoliki uweke X, kwa sababu wanaenda against nani?
Oi, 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 tafadhali.
Tafadhali baba, mimi sio pastor eh?
Tafadhali, hebu endelea na kazi yako.
Endelea na kazi yako, mimi sio pastor.
Endelea na kazi yako.
Unanipata eh? So pale tu Mungu amekataza watu kunywa divai na wewe unakunywa divai.
Sasa kuanzia leo
Unaifunga.
nimeelewa divai ni pombe.
Huko unaelewa. Sasa unaona kuuliza ndo unaelewa zaidi, kwa sababu wewe hauko unaelewa, sasa umeelewa. Unanipata vizuri eh? So kunywa divai ni makosa. Kunywa kileo chochote Mungu amekataza kwa sababu haina faida. Unanipata vizuri? So karibu katika Uislamu, nafasi iko karibu katika Uislamu, na katika Uislamu hakuna uzito, ni kusema Mungu ni mmoja na unakubali Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na sisi hatuamini Mungu ana mtoto. Nyinyi mnamchukuliaje Yesu? Yesu ni nani kwenu? Kwa sababu sisi tunamchukulia Yesu ni Muislamu, ametumwa kwa Waislamu wenzetu na alikuwa Muislamu na akirudi atakuwa Muislamu, kwa sababu dini ni moja ambao alipatiwa na ni ya Uislamu. Na alikuwa akienda kwa hiyo msikiti unasikia iko pale Jerusalem. Saa hii Zionist wanataka kuchukua ile ardhi wabomoe, fikra yao labda ndio hiyo, wabomoe katika ile msikiti ambao ulikuwa ni msikiti manabii walikuwa wakiswali pale. Na pale mbele ukienda kuna mahali Nabii Ibrahimu alayhi salam alizikwa, kuna msikiti unaitwa Dome of the Rock iko pale, Ibrahimu amezikwa, kwa sababu Ibrahimu alikuwa ni Muislamu.
Ama nabii wote, hakuna nabii alikuwa nje ya Uislamu, wote walikuwa ni Waislamu. Nyinyi mnamchukulia Yesu kama nani?
Yesu tunachukua kama Kristo yetu, sababu
Kama Mkristo. Na wewe ni Mkatoliki wa ndani ama ni wa juujuu? Katoliki yenyewe umeienda vizuri?
hapana, sijaenda mzuri.
Oh, ni ya juujuu. Kuna kitabu inaitwa Catechism inasomwa pale Katoliki, unaijua?
Katekisimu najua.
Oh, kuna sala ya Mariamu. Unasema salamu Mariamu uliyejaa neema, umebarikiwa kuliko wanawake wote, Mariamu mtakatifu mama wa Mungu. Ni kweli?
Ni kweli
Mungu ako na mama?
Mungu ana mama.
Na kwa nini pale watu wanaambiwa waseme Maria mtakatifu mama wa Mungu wakati Mungu hana mama? Wewe uone hiyo ni uongo? Kwa sababu lau Mungu angekuwa na mama, afadhali uabudu huo mama ya Mungu. Wewe uone pale kuna kitu watu wanadanganywa ati Maria mtakatifu mama wa Mungu na Mungu hana mama we.
Hapo
Unajua katika imani lazima uende na akili, usiende kama wale watu wa Shakahola. Unajua watu wa Shakahola walipoambiwa wafunge waende wakamuone Yesu, hawakujanjaruka waulize ule mchungaji, mbona sisi tunafunga tunakufa, mbona wewe mchungaji pia usifunge uende ukamuone Yesu wewe mchungaji pia? Unaona, wao hawakujiuliza hivyo, wao walifunga wakakufa, mchungaji kumbe yeye anakula kuku kila siku. Unaona, tena ananona kila siku. Wao wanakonda kila siku na wengine wanafariki. Unaona? So inafaa saa zingine ukiingia katika imani lazima utumie akili pia, usiache akili nyumbani, unaenda pia na akili zako. Sasa wewe uko kwa Katoliki lakini hakuna kitu unachojua katika Katoliki na ni makosa. Unaona watoto kama hawa wametoka madarasa. Madarasa maana yake wameenda kufunzwa hii Qur'ani. Ili asiseme amekuwa Muislamu kwa sababu amezaliwa na babake ni Muislamu. Hapana, aseme amekuwa Muislamu kwa sababu ana hoja za kueleza kwa nini yeye ni Muislamu. Ajue chenye anaabudu. Sio afuate kwa sababu wazazi wake wamefuata. Hapana, katika Uislamu hakuna hiyo. Ni wewe unajua nini hicho unachoabudu na nini unafuata. Ndio unaona watoto wanafunzwa ili wajielewe, wasije kesho wakapumbazwa na mtu akawaambia kitu ambacho hakiko katika dini. So ukimwambia hata wewe na ni mtoto atakwambia hapana, hiyo haiko katika dini, na anakuambia hebu nitolee wapi imeandikwa. Kwa nini? Kwa sababu amesoma ile dini. Lakini nyinyi mnaambiwa ni imani bila maswali, ambao ndio tatizo kubwa. Are you getting the point? Sasa hapo ndo mmepotea sana, lakini tunaomba tu Mungu awaongoze mpate katika njia iliyo sawa sawa.
Awaongoze.
Leta swali lingine.
Chanuka mapema.
Kaka, pia kama uko na swali karibia.
Any question?
Usikae mbali sana. Nini kinachokuzuia? Mimi nilikuwa nataka nijue obstacle ambayo inakukula. Kaka, karibu sana. Ni kusilimu tu eh. Kusilimu pia ni free. Ehe, nini sasa kinakuzuia zuia sasa? Nataka nijue nini hiyo kinakuzuia sana katika Uislamu.
mimi hakuna kitu nazoea kuongea kwa Islamu.
Ni ile family tu ulikuwa unasema ati wata nini? Hivi wewe ukikufa utakufa na hiyo family?
Hapana.
Si mtu ataulizwa na tena nyinyi ndio mnasema kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe. So wewe utaenda kuulizwa kuhusu wewe, sio family. So another choice ambazo unachukua, you must make your own decision ambao unaona ni za kweli, sio za family. Unaona? Because family wanaweza kukutupa ama wakuambie muende muwe Freemason, hauwezi kufuata kwa sababu ni family. Hapana, you stand with your own. Ile ukweli unajua hii ndio ukweli, mimi nafuata hii ukweli. Sifuati kwa sababu ya family. Watu wengi wanapotea kwa sababu ya family. Useme mimi nitafuata family, hapana. Fuata ile kitu umesoma na ukaona hii ndio haki. Na ndio unaona Uislamu ni kitu iko wazi. 626 Qur'ani. Kuache na hiyo usiseme hujapata nini.
626 inasema.
626 Qur'ani.
Angalia hapo babu.
Yaani Qur'ani ndio huda linasi, yaani ndio kitabu ambacho ni mwongozo kwa ajili ya watu.
Na hii dini ya Uislamu, na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyoka.
Na hii dini ya Uislamu Uislamu tunaambiwa ndio njia ya Mungu iliyonyooka ambayo haina shortcut. Iko straight.
Sawa, nimesikia.
Umeelewa?
Nimeelewa kabisa.
Aha.
Haya. Swali? Bado wewe hujamaliza swali, lete.
Swali mimi najua ako nazo nyingi, sijui anaogopa nini, ako na wasiwasi.
Hivi nyinyi Wakristo kwa mfano hata mkienda kwa haja huwa mnatumia maji ama mnatumia tishu? Kwa sababu sisi Waislamu tumefunzwa ni usafi. Tukienda haja kubwa haja ndogo huwa tunatumia maji. Hivi nyinyi Wakristo mkienda haja kubwa haja ndogo huwa mnatumia nini?
Tunatumia tisu.
Mnatumia tishu. Tishu. We, ni kali hiyo. Sasa kwa mfano we ni rafiki yangu, si ndio? Huyu kijana huyu unamuona hapa mdogo, tuseme ni kijana yangu. Huyu kijana nimebaki na yeye nyumbani, mamake ameondoka. Huyu kijana ameenda haja, nikachukua maji safi nikamuosha na maji safi. Na mimi babake nikaenda kwa choo nikatumia tishu. Na wewe rafiki yangu ukaingia kwa nyumba yangu, ukasikia kuna harufu ya kinyesi. Nitaangalia huyu mtoto ama nitajiangalia mimi baba?
Tajiangalia baba.
So nyinyi Wakristo mnajua karatasi haimalizi uchafu na bado mnaendelea kutumia. Na ndio unaona ukitumia tishu, nguo ya ndani lazima itakuwa na uchafu pale katikati, kwa sababu tishu haimalizi uchafu. Maji ndio inanyamaliza uchafu. Sasa sijajua kwa nini mnakataa kutumia maji. Maji ni usafi. Hata saa hii ukienda nyumbani utachukua maji uoge, hauwezi kuchukua tishu. Huwezi chukua tishu uoge, utaogaje na tishu? Utachukua maji kwa sababu maji ndio usafi. Sawa eh? Na Biblia inasema utumie maji, Qur'ani inasema utumie maji. 9:10 kitabu cha Waebrania nimuonyeshe hiyo ya Biblia.
Mambo ya Waebrania, mama anasikiza sana. Karibu mama. Mambo ya Waebrania
Usafi ni kitu mzuri sana. Wewe utatembeaje bila usafi? Usafi kitu mzuri sana, lazima uwe msafi.
9 aya ya 10, mambo ya Waebrania inasema hivi:
9:10. Kuanzia leo usitumie tishu, tumia maji ndio uwe msafi.
kwa kuwa ni sheria ya jinsi ya mwili tu,
Kwa kuwa hii ni sheria ya mwili, sio sheria ya kiroho, hapana, ni ya mwili.
vyakula na vinywaji na kutawadha
Vyakula na vinywaji na kutawadha, maanake kuosha.
kwingine kwingine
Si ukienda haja unatumia sehemu mbili, kuna haja ya kubwa na haja ndogo. So Biblia inasema hiyo haja kubwa na haja ndogo ukitumia unaosha kwingine na kwingine, maanake unaosha hiyo haja, hiyo sehemu ya haja kubwa na haja ndogo.
na haja ndogo.
So kuanzia leo inatakana ukienda kwa choo huo unabeba
Nabeba maji.
na watu kwa plot wakiona unabeba maji watajua definitely wewe umekuwa dini gani.
Muislamu.
Kumbe Biblia inakufunza uwe Muislamu, lakini wewe unataka kuwa
Muislamu. Mkaji.
mpingaji, unapinga tu. Umenipata eh? So sisi tunakuonyesha njia mahali ilipo. Sasa ni wewe udecide utafuata ile njia ya kweli ama utaiacha. Hii mambo huwezi ambiwa kule kanisani. Ile kitu kubwa utaambiwa ni upande mbegu, ama labda ile tu hiyo labda ya kupanda mbegu ununulie labda mchungaji hii, lakini hauwezi ambiwa ile ukweli iliyoko, kwa sababu anaogopa labda kupoteza wafuasi. Unanielewa? So kuanzia leo ni wewe udecide kama utafuata haki ni sawa, ni juu yako, kwa sababu katika Uislamu hakuna kulazimishwa mtu. Hatukulazimishi uwe Muislamu, hapana, kwa sababu kuwa Muislamu ni faida yako, unaokoa nafsi yako na moto wa Jahannam, kwa sababu ukibaki pale ulipo ujue utaenda motoni, kwa sababu mostly unaenda kanisani, si ndio?
Naenda kanisani.
Kanisani tunaambiwa kuna hatari kubwa, 11:17 wa Korinto wa kwanza. Hizi ni vitu ambazo hautawahi fundishwa na watu wengine, lakini sisi tunakufichulia siri kubwa sana hii.
11:17 wa Korinto wa kwanza inasema haya, angalia hapa. Lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara.
Katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida. Kuna watu tunaambiwa wanakusanyika mahali lakini si kwa faida, ni kwa hasara. Hatujaambiwa ni wapi. Wacha tuteremke chini tujue ni wapi watu wanaenda kupata hasara. Teremka.
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani,
Allah, Biblia kumbe inasema hasara mtu kwenda kanisani ni hasara.
Ni hasara.
Sasa wewe unataka hasara ama faida?
Faida.
Sasa ni yako, ni juu yako sasa.
hiari yako sasa.
Sasa ni hiari yako. Sisi tumekuonyesha wewe, kama utaendelea kupata hasara ni juu yako, kama utaendelea unataka faida ni juu yako. Na hii ni mambo ya macho. Kwa mfano hapa Ruiru ambapo tuko, hii street peke yake hii, tangu tutoke pale kwa msikiti ili tufike hapa, tumeona kuna makanisa 7. Kila kanisa iko na jina tofauti na hata haijajaa watu. Kwa nini kama ni kweli watu wanaabudu Mungu, kwa nini wasijenge moja wakaingia wote? Hii area yote msikiti ni moja iko pale, kwa sababu sio biashara. Lakini zingine nimeona kuna picha ya mtu na bibi yake.
Sasa wewe unaweka nyumba, unasema ni nyumba ya Mungu na unaweka picha yako na bibi yako.
Siku hizi ni ya biashara hii.
Unajua kuna vitu vingine hata wewe binadamu unafaa utumie akili. Mimi nashangaa naona picha ya mtu na bibi yake. Naangalia naona sijui church, sijui wanasema assembly, sijui nini church. Nashangaa Allah. Sasa picha ya bibi yake na yeye inafanya nini kama ni kanisa ya Mungu? Unaona? So lazima uangalie pia vitu vingine, usidanganywe, wewe ni binadamu, lazima utumie akili zako uone hapa mimi nadanganywa, uachane nayo. Lakini kuwa Muislamu ni kwa hiari yako, sisi tunakuwekea. Lakini usipokuwa Muislamu kuna hatari huko mbele, sawa? So sisi tumekufikishia, ni wewe kama utakuwa na swali lingine ya ziada, nafasi ya kwako.
Saa ile swali nakuwa sasa nauliza ya mwisho.
Nauliza.
Uliza ni ya mwisho.
Mbona saa hii nikiamua kuingia kwa Islam nitabadilishwa jina?
Oh, asante. Ubadilishwe jina. Jina wewe unaitwa nani jina yako?
Samuel.
Samuel nani?
Samuel Midega.
Eh?
Samuel Midega.
Oh, Midega. Kwanza Midega huwezi badilishwa. Hii Samueli ni wazungu wanabadilisha hizi majina. Kwa sababu na katika Uislamu sio lazima kubadilishwa jina. Hamna ulazima wa kubadilishwa jina. Kwa sababu Uislamu ni katika moyo, ni moyo wako. Imani iko katika moyo wako. So sio lazima kubadilishwa jina. Jina inabadilishwa kwa ajili ya watu kujuana peke yake. Watu wanajuana na majina mazuri mazuri, kwa sababu kuna majina mabaya watu walikuwa wanaitwa. Unaona, kwa mfano mimi zamani nilikuwa naitwa Peter. Peter ukiangalia katika Biblia maana yake ni mawe. Mawe ni kitu ambacho ukisikii. Sasa utahitaji mtoto wako mawe. Unaona? So kuna majina mabaya. Kuna mtu anaitwa Boniface. Boniface maana yake ni majina mawili yameshikanishwa. Bon ni mfupa, face ni uso. So unaitwa mfupa wa uso.
Wa uso. Sasa
Sasa wewe utahitaji mtoto mfupa wa uso. Hii majina ndio unaona tunabadilisha, unaitwa jina nzuri, unaitwa Musa. Musa maana yake ni mtumishi wa Mungu, alikuwa ni nabii wa Mungu.
Daudi
Au unaitwa Daudi. Daudi alikuwa ni mtume wa Mungu. Au unaitwa Suleimani. Unaona majina ya manabii unachukua. Majina ambayo yako na maana mzuri. Lakini sio kuitwa ingine kwanza hata huwezi taja. Kuna mtu anaitwa Dickson. Dickson ukitaja hapa kukuwa na watoto ni matusi hiyo.
ama Karo.
Unaona? So majina mengine ni ya matusi. Hakuna haja uite mtoto. So unatafuta, na ndio unaona ile majina ya mila, kwa mfano unaitwa Odhiambo, hiyo ya mila haina maana mbaya. Maana yake ni maana nzuri.
Kama mimi naitwa Otieno.
Kama Otieno, Otieno hiyo ya nyumbani iko na maana mzuri. Lakini hizi unaitwa za kizungu ndo ziko na maana mbaya. Unajua wazungu walitudharau sana. Tena walitucolonize na wanataka tuchukue majina yao. Katika Uislamu unachukua majina ya manabii, kwa sababu manabii walikuwa ni watu wazuri, wanafanya vitendo vizuri. Lakini hauchukui ati jina ambayo iko na maana mbaya, hapana. Kwa mfano unachukua jina Isa. Isa ni jina ya Yesu, sisi tunachukua. Unachukua jina Muhammad, ni jina ya nabii. Unaona? Watu wema wale waliopita, unachukua jina ya Hassan ama Hussein, ni majina mazuri ya watu waliopita. Unachukua jina Rashid. Rashid maana yake ni kiongozi. Unaona, majina mazuri unachukua katika Uislamu. Hiyo ndio sababu unabadilishwa majina.
Hassan, hiyo kitu inazidi sana bana.
Yeah.
Nimeelewa hapo.
Kama ulikuwa unaogopa hiyo ya jina ndio hiyo tu, hakuna ati nini kubwa, kwa sababu imani ni katika roho.
Sana.
Yeah.
Sasa nimesikia.
Aha. Ya mwisho ingine kabisa.
Mwisho ni sasa nikaamua nini nitaangalia nikuje.
Wewe utaangalia ukuje. Hakuna shida. Qur'ani 2:256.
Hakuna kulazimishwa.
Unakubaliwa. Wewe ukae ufikirie, haina shida. Kazi yetu ni kufikisha. Na hiyo ndio kazi ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu ya kufikisha peke yake. Hatujapewa kazi ya kulazimisha mtu yoyote, hapana. Uislamu haiko kwa kulazimisha mbili. Qur'ani 2:256. Hebu sikiza.
Angalia hapa. Hakuna kulazimishwa
Hakuna kulazimishwa mtu.
mtu kuingia katika dini.
Hakuna kulazimisha mtu. Hauwezi kulazimishwa kuingia katika Uislamu.
Uongofu umekwisha pampanuka na upotovu.
Ya, uongovu yani ukweli umekwisha kuonekana. Maanake wewe umeona ukweli na hatuwezi kukulazimisha. So wewe siku uta decide, wewe utakuja kwa msikiti ama ukiona Muislamu yote mwambie mimi nataka kuwa Muislamu, decision ni yako.
Decision yako.
Hatuwezi kukulazimisha, sawa? Kazi yetu tumekufikishia, tumejitoa dhima. So wewe hautasema hukuwahi kujua ukweli mahali ulipo, sawa? Karibu sana. Asante sana.
Karibu, karibu. Karibu sana.
Haya, karibu sana katika Uislamu.
Kuna sherehe zingine bado nafuataka ya Waislamu, lakini mimi ni Kristo, lakini nafuata sherehe zingine. Si ati.
Sheria.
Oh, so wewe unafuata mambo ya Uislamu sana hata kama wewe ni Mkristo. Mimi najua hivyo kwa sababu watu wengi wanaupenda Uislamu. Ni venye hawajui, na mtu hajui hapigwi. Ana dada zangu hapa wawili.
Ah, warembo, karibuni, karibuni.
Niwasalimie. Karibuni dada bana, niwasalimie bana. Nyinyi wawili bana.
Hapa tunazungumza neno la Mungu.
Msinilenge.
Njoni tu. Njoni muulize maswali.
Msinilenge warembo bana. Msinilenge.
Naona ni kama unabeba Biblia pia hapo.
Njoo tusalimiane. Kitu mzuri sana.
Bwana.
Karibieni hapa, wala msiwe na wasiwasi. Zawadi sio ya kuacha. Karibu hapa. Karibia hapa.
Usiende Jatelo, usikize.
Wala usiogope. Zawadi ambayo labda hautapata wakati mwingine.
Njoo tu dada.
Zawadi hapa, unajua leo labda ndio unatupata mara ya mwisho, labda kesho ndio hivyo tutaenda. Mimi wananiita Salim, wewe wanakuita nani?
Cynthia.
Cynthia. Muislamu Mkristo?
Mkristo.
Mkristo. Asante sana. Mimi na zawadi moja ningependa kukupa katika Qur'ani. Qur'ani 3:138. Muonyeshe na aone na macho yake.
Ha.
Wewe labda maisha yako hujaiona Qur'ani. Umeona Qur'ani?
Qur'ani ndio hiyo.
Hapana.
Haya ndio hii Qur'ani leo umeona Qur'ani.
Qur'ani 3
Qur'ani 2:138.
238 inasema.
Muonyeshe nimpe hiyo zawadi.
Haya.
Sikiza Mungu anasemaje?
Qur'ani 2.
138.
Uislamu.
Angalia hapa, angalia na macho yako.
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu
Uislamu kwanza tunaambiwa ni pambo ambao Mungu ametupamba.
alilotupamba. Kuweni na nyinyi Waislamu. Nani aliye mzuri wa kupamba kuliko Mwenyezi Mungu?
Unasikia? Tunaambiwa Uislamu ni pambo ambao Mungu ametupamba na nyinyi mnaambiwa muwe Waislamu. Nini kinakuzuia ukuwe Muislamu?
Ni pambo.
Kulingana na venye nimelelewa, mi nimelelewa kuwa Mkristo. So I think hiyo ni kitu ya kutoka kwa kizazi hivyo.
Oh.
Wewe umelelewa ukuwe Mkristo. Na je, Wakristo wanaamini kitabu gani?
Kuna Holy Bible
Biblia.
Biblia. Na Biblia wewe unaiamini?
Let's say Bible. Ndio hiyo, unaamini Biblia?
ya naiamini.
Unaiamini kabisa hii Biblia?
100%.
Kabisa. 11:5 wa Korinto wa kwanza. Nione kama unaiamini.
11:5.
Usiende hii moja tu alafu uondoke.
Usikimbie.
Nataka nione kama unaamini Biblia. Wewe umeniambia umelelewa katika Ukristo na unaamini Biblia.
Tutaangalia kama unaamini.
Na mimi na doubt wewe huiamini. 11:5 wa Korinto wa kwanza.
Bali kila mwanamke
Bali kila mwanamke, Biblia ndio inasema, anaposali
asalipo au anapohutubu
au mwanamke anapozungumza na watu, maanake ametoka huku nje anatembea.
bila kufunika kichwa chake, bila kufunika kichwa chake, yuaibisha kichwa chake.
Rudia vizuri aone. Ala, Biblia nayo inasema, ili nijue Mkristo anayefuata Biblia, nikiona mwanamke anatembea bila kufunika kichwa ni
Makosa.
So wewe umefanya hiyo makosa ya kutokufunika kichwa. Biblia inakataza mwanamke kutembea kichwa wazi. Sawa eh? Unajua umeniambia unaiamini hii. Hiyo ni moja nimekupa zawadi.
Hiyo ni zawadi ya pili.
Nikuongeze ingine ama niwache? Nikuongeze zawadi ingine?
Niko sawa.
Ni mafunzo.
Uko sawa? Ni mafunzo na inafaa uende uchukue alafu ujifunze, kwa sababu kila kitu bila kujifunza.
Ni mafunzo, usikatae zawadi. Ujifunze.
Unajua wachungaji wenu huwa hawawafunzi sana sana, wana concentrate na sadaka. That's where ambao wanaenda wrong, kwa sababu wao wako concentration sana na sadaka na kuambia lete fungu la 10, oh sijui utabarikiwa, lakini ile mafunzo hawapatii. Kwa mfano kuna funzo moja nakupa tu alafu ukiondoka, 2:8 Timotheo.
Mambo ni ya Timotheo.
Hii moja ya mwisho hii. Hebu angalia dada, na uangalie na macho yako.
Sikiza.
Hebu angalia Catherine na macho yako. 2:8 Timotheo.
2:8. Mambo ya Timotheo ya kwanza inasema.
Na uende usome ya nyumbani. Hii hawezi kukueleza.
Angalia sasa dada hapa. Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali, huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano.
Basi. Asante. Asante.
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi.
Hivyo hivyo wanawake kama wewe. Tarohaha, angalia hapa.
Aha. Si kwa kusukwa nywele, si kwa kusukwa nywele.
Rudia na umuonyeshe aone. Ala, Biblia inakataza wanawake wasishuke nini?
Nywele.
Sasa sio mimi, lakini ile nywele ambao wamekatazwa ni hii nywele ya kuongeza.
Ni Biblia.
Ile original iko sawa.
Hii ya kuongeza imekatazwa kwa sababu hizi nywele saa zingine huwa ni za maiti wamekufa India, inapreserviwa inaletwa. Ingine ni ya Makongo inatengenezwa inaletwa. Sio kubandika, ni kama unamkosoa Mungu kwamba angekuumba ukiwa unafaa hivi. So inafaa ile yako original ukae nayo, lakini ya kuongeza ndio inakatazwa. Unaona? Lakini wewe mchungaji umeenda kanisani hiyo miaka yote na hajai kufunza, na iko kwa Biblia. Kwa sababu anajua akifunza atapoteza mteja.
Mteja atapotea. Ai.
Na ukipotea hatapata ile fungu la 10. Sasa yeye anaangalia masilahi ya kwake, lakini hakufunzi.
Ai. Hakufunzi kitu.
Umeelewa? Umeelewa?
Nimeelewa.
Karibu katika Uislamu.
Karibu katika Uislamu.
Asante.
Haya.
Haya.
Kijana Karibu sana.
Haya, karibu sana. Haya.
Uko sawa?
Songa kidogo hivi tu.
Wanakuita nani? Karibu hapa. Unaona sasa?
Ai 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 ai.
Wewe unanidanganya. Wewe unaniambia hujaonja lakini umeonja.
Umeenda huko. Ai.
Wewe umeonja, si unaona? Kesho, kesho.
Kesho wakati uko sawa tukutane.
Ukiwa umeonja, ukuje ukiwa sawa. Ukiwa umeonja hapana. Manake hataelewa, hata ukimfunza hawezi elewa.
Hata elewa.
Unaona Jatelo? Hii kitu badala muambiwe muache kutumia, inaharibu vijana kwanza.
Wa
Inaharibu bongo. Kuita nani?
Naitwa Andrew Maseti.
Andrew Maseki.
Yeah, Maseti.
Swali yako gani?
Kwa mfano mimi nimezaliwa tuseme Western.
Western. Western kwanza Waislamu ni wengi sana.
So unaweza kuta kijiji yetu tuseme msichana kama huyu akipatikana na ile buibui amevaa, huwa nini inakuja kwa fikra ya wanakijiji?
Wakimpata na buibui most of time wanajua huyu ni Muislamu.
Na ni Mluya.
Wanaona ni Muislamu. Wanaona ni Muislamu akiwa amevaa buibui ya.
Muislamu ndio. Lakini kuna ile fikra ambayo huwa inakuja kwa watu wa kijiji
Inakujaje?
Sema usiogope, usiwe na wasiwasi.
juu ni okay, so huwa wanasema how comes huyu mtu ni Mluya, tunamjua anaongea Kiluya, lakini how comes anavalia kama Oria? Lakini hawatafikiria kwamba ni Muislamu, so
oh,
Oh, wanaona amevalia kama oria.
watafikiria kwanza mambo me.
Sasa wale hawana tatizo, ile kitu wako na fikra ya ujahilia, yani wako na fikra ya zamani ambao wanadhani kuwa Uislamu ni dini ya woria. Na kwetu Ukikuyuni sasa mimi nikienda hivi, hata nikienda nyumbani huwa wanasema oh, naigelile dini ya Adhweli, yani nimeingia katika dini ya Waswahili. Hii ni fikra ilipandwa kwa Central. Wakikuona wewe ni Muislamu wanadhani umekuwa Mswahili. Sasa Western nayo wakikuona wanadhani wewe umekuwa Muoria. Hakuna. Hii sio dini ya Woria, sio dini ya nani, hii ni dini ya Mwenyezi Mungu.
Waswahili
Uislamu ni dini ya Mungu, na mwanamke kuvaa hivyo ni kujistiri. So hizo ni fikra ambazo watu walipandwa, ambao ni fikra potovu. Hii ni dini, hii sio dini ya Waarabu ama nini. Hii ni dini ya Mungu na ni dini ya watu wote, hakuna mtu amezuiwa.
Okay.
Na tuna Waluya wengi sana Waislamu.
wengi sana.
Enda pale Mumias utaona.
Okay, swali lingine unaweza kuta kwa mfano mimi nilikuwa naishi Ruiru na hii kanisa ya Islamu iko Chucha ama iko Thika.
Leta swali lingine. Ruiru hapa.
So nda struggle kutoka hapa na hata mavazi yenyewe utanunua wapi? Kwa sababu sisi tumezoea tu kuvaa local mavazi zile tu za kijiji. Ile mavazi utapata wapi?
Asante. Asante. Sisi hatuna mavazi ambao ati yetu ni expensive ama iko kando ama nini. Hapana. Wewe mwanaume unaruhusiwa kuswali namna ulivyo. Wewe hauna tatizo. Wewe unaruhusiwa hivi na unaweza ukavaa kanzu. Kanzu ni sunna. Na hizi kanzu hazina bei kali. Kwanza watu wa kusilimu sisi huwa tunawapatia bure. Alhamdulillah, Mungu ametufanyia wepesi. Kuna ndugu yetu ametoa za bure za watu wa kusilimu. Na kama hii kanzu hivi.
Kama hii.
Hii kanzu kwa duka kuna kanzu ya 1500, kuna kanzu ya 800 na kuna kanzu ya 500, inategemea na venye iko. Unaona? Na hii ni sunna. Unaona? Na msikiti kama iko mbali ile sehemu unakaa, hizi siku zingine unaweza swali tu mahali una nini, maadamu nchi ni tohara unaswali pale. Alafu Ijumaa ndio unaenda kwa msikiti pia. Inatakikana kwa wanaume kama iko mbali sana, kama uwezi fika, unaona, inabidi una Ijumaa unaenda, kwa sababu kuna ile jamaa ya Ijumaa ina thawabu nyingi sana. Lakini ili uweze kuswali mahali ulipo lazima usome Uislamu. Uislamu ni kusoma. Ukiingia katika Uislamu unasoma, unajua hii ndio tohara, hii ndio kujisafisha na hii ndio hivi na hivi. So Uislamu haina uzito. Mungu ametuwekea dini yetu mambo mapesi katika dini.
Okay, swali lingine, ukiwa Muislamu mwanaume hasa lazima ufuke ndevu kwa sababu naona Waislamu wengi wako na ndevu tu ya kufuka.
Naam. Asanti. Ya kufuga ndevu katika wanaume ni sunna, tena hata sio sunna, huwezi kuiweka katika sunna kwa sababu kufuga ndevu katika wanaume inakubalika kabisa. Unaona eh?
Na hata Biblia inasema usinyoe ndevu. Sijui kwa nini nyinyi hamfuati 19:27 Walawi. Kwa sababu wanawake ndio angalia hata mtoto akiwa pale nyumbani.
10 na 18
Mtoto mmelala kwa kitanda, akigeuka akiguza hapa anasikia ni baba.
ni ya baba.
Akiguza soft anajua ni mwanamke. Kwa sababu wanawake ndio hawana ndevu. Kwa nini Mungu ameruhusu wanaume wamee ndevu na wanawake wasimee ndevu? Kuna hekima kubwa sana. So kuachilia ndevu inatakikana kwa wanaume. Zinaitwa ndevu, ni muhimu sana kuachilia kwa wanaume. Unaona eh? Sio lazima ati unanyoa tena watu wanaonyoa ndevu, hebu angalie huku wana tunaitwaje pimples nyingi sana. Kwa sababu unanyoa sikiza, Biblia kwanza inasema usinyoe 19:27 kitabu ni cha Walawi kama sijakosea. Muonyeshe, nataka umuonyeshe kwa Biblia pia inakataza kunyoa ndevu.
19:27 inasema. Angalia hapo babu. Nafikiri hujawahi ona hii andiko.
Angalia na macho yake.
Msinyoe ndevu.
Rudia aone vizuri, ni Biblia inakataza kunyoa ndevu.
Angalia hapa. Sawa. Msinyoe inasema msinyoe ndevu ndenge pembe za vichwa, wala msiharibu pembe za ndevu zenu.
Sikiza, unasikia? Usije ukanyoa mambo ya ndevu kuondoa ndevu. We mwanaume unafaa ukae na ndevu. Ndevu zina hekima yake. Sawa eh? Saa hii watu wengi hata wanaume wa Kristo wamefanya ndevu kama kitu inaitwa fashion. Wamefanya ndevu kama fashion.
Kuna ile inasema usinyoe kabisa.
Unaona eh? Na ufai kunyoa ndevu, ndevu unaziachilia, ziko na hekima yake sana ndevu.
Angalau tu moja ni 10 6 6
Okay, swali
Sijui kwa nini mnapenda kunyoa.
6 18.
Lete swali lingine.
Okay, swali lingine. Unaweza kuta kwa mfano kwa kijiji ama unaweza kuta some lady ako na ndevu na ni Muislamu, tuseme amejoin Kiislamu na ako na ndevu, kwa sababu kuna wasichana ambao wako na ndevu. So huyu msichana mnamkubali ale hiyo ndevu yake ama huwa atakuwa ananyoa?
Kwanza msichana ukiona ako na ndevu, kuna kitu inaitwa hormones. Hormones imechanganya. Hii ni mambo ya biology. Hormones zake kuna hormones zimekuja zikanini. So hiyo yake ya mwanamke anaweza akanyoa, anaweza akaacha. Haina hukumu ati ameambiwa lazima anyoe ama aache. So anaweza akanyoa, anaweza akaacha mwanamke kwa sababu ni hormones. Hiyo sio maumbile yao, ni hormones zimebadilika. Kwa sababu katika 100 labda upate mmoja. Najua na hata zitokangi mingi, zinatokanga hapa kidogo mbili mbili.
Ni mbili mbili moja moja hapa.
Hiyo ni hormones ya mwanamke uanga imebadilika. Wanasayansi wanatuelezea ni hormones zinabadilika ndio unaona inatoka, lakini sio maumbile ya mwanamke kuwa anatoka ndevu. Ndevu huwa zinatoka kwa wanaume, na kama mwanaume ndevu ijatoka unakaa hivyo, ikitoka usinyoe, tengeneza, lakini iwe unaisafisha na unachanua vizuri, tena inapendeza ndevu bana.
Usinyoe.
Aha.
Okay, swali lingine la mwisho ni iwapo nimeoa bibi yangu ni Mkristo, anaenda kanisa ya gospel, full gospel, na mimi mwenyewe niko Muislamu, itanikubali kuoa bibi mwingine Muislamu bado nibaki na yule Mkristo?
Naam. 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 Hiyo swali ni tatanishi sana, lakini wewe kama mwanaume unafaa kwanza umfunze, umweleze. Akikataa una ruksa ya kumwambia basi mimi nakuacha, kwa sababu amekataa na wewe umemwonyesha haki iko hapa. Unaona eh? Lakini ukioa huyu mke mwingine, watoto wale mlizaa naye, kwa sababu mlikuwa mmezaa katika ujahilia, una haki ya kuwasaidia wale watoto, kwa sababu watoto hawajakataa. Maanake watoto hawajatoa uamuzi wao waseme hawataki, ni watoto wadogo, hawana hatia. So lazima watoto uwasaidie, alafu wavute upande yako watoto.
Okay, swali la mwisho.
Watoto hawana makosa.
Okay, tuseme kwa mfano sisi watu ambao tunaenda kanisa ya Kristo, unatamani kuwa Muislamu moria sana sana, lakini kumapproach sasa kuna lugha ambayo huwa mnatumia ndio at least approach mtu ili akukubali.
Hakuna lugha tunatumia ndio approach hiyo mtu, lakini katika wewe saa hii kumapproach umuoe, utamuoa kwa misingi gani? Kwa sababu kwanza wanawake wa Kiislamu wana haki zao ambao katika Ukristo hakuna hizo haki. Unaona eh? So na nani huyo atakupa huyo msichana? Tena ndoa itafungishwa wapi? Alafu tumeambiwa wanawake wa Kiislamu wazioshezwa washirikina. Washirikina ni nani? Mshirikina ni mtu yoyote anayesema Mungu ni wawili au watatu, au mtu anayesema Mungu ana mtoto. Maana yake umemshirikisha Mungu na kitu kingine. Sisi tuna kitu kinaitwa Islamic monotheism, the oneness of God. Mungu hatumshirikishi na chochote, tunaabudu Mungu mmoja peke yake.
Sawa eh? Na usiwahi fanya makosa usilimu kwa ajili ya kuoa, hapana. Hiyo hata Mungu haikubali ati umesilimu kwa sababu ya kuoa, kwa sababu ukisilimu ukaoa tena ule msichana akakufa kesho yake, itabidi urudi katika Ukristo. So unasilimu kwa ajili ya kujua haki uliojua katika Uislamu. Usiwahi silimu kwa ajili ya kuoa.
Okay, na tuseme nimekubali kujoin dini ya hapa Ruiru. Na
Yaani umekubali kuwa Muislamu hapa Ruiru.
Na wewe naishi Nanyuki. So watu huko mahali sasa kwa mfano nafanya kazi Nanyuki. Watanitambuaje kwamba mimi nimebadilika, nimetoka kwa hiyo dini ya gospel?
Oh, asante. Sisi Waislamu tuna alama moja inayosababisha tujulikane kote mahali tunaenda. Kwa mfano, mimi nikitoka hapa Ruiru, ukisilimu hapa Ruiru, niende wacha hapa Kenya, niende Amerika, nipate tu msikiti nisikie Allahu Akbar, Allahu Akbar, naenda naingia. Kwa sababu Waislamu wote tumeshikanishwa na kilima cha la ilaha illa Allah. Hiyo ndio imetushikanisha. Muhammadu Rasulullah. Kilima hiyo ndio imetushikanisha dunia yote. So ukipata tu Muislamu ukasikia yeye anajua la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, unajua huyu ni ndugu yako katika Uislamu. Haijalishi ni kabila gani au lugha gani. Wewe inaweza kuwa ni Mluya, mimi ni Mkikuyu. Ukiwa Muislamu nina haki ya kukusaidia kama ndugu yangu, kwa sababu wewe umekuwa ni ndugu katika Uislamu. Waislamu wote ni ndugu, hakuna cha ukabila wala nini. Na ndio unaona kwa Uislamu ni haramu kufanya siasa kwa msikiti, kwa sababu tuna kabila zote ziko pale na kila mtu ana msimamo wake tofauti. Unanipata vizuri? Kama una siasa enda ukafanye huko nje. Na hata ukiwa governor uje kwa msikiti upate msikiti imejaa, huwezi patiwa nafasi ati uende pale mbele. Hapana, pale umepata safu imefika hapo ndio unakaa, kwa sababu Waislamu wote wanawekwa level moja.
Okay, na tuseme mimi
Na Waislamu wanajuana kwa kusali sala. So mtu akikuona tu umeingia kwa msikiti umesali, anajua huyu ni Muislamu. Hana kitu kingine ya kutaka kukujua wewe Muislamu vipi. Akikuona tu umeingia umesali. Waislamu tunashikanishwa na sala. Ukiona mtu anamsujudia Mwenyezi Mungu na ameingia kwa msikiti, definitely unajua huyo ni Muislamu.
Itakuchukua muda gani ndio ujue kutamka hiyo? Kwa sababu unaitamka
hiyo, unaitamka saa hii saa hii, hata ichukui muda. Hebu sema bismi lahi rahman rahim.
Bismi lahi rahiman Rahim.
Si unaona umejua saa hii? Saa hii tu, hata ichukui muda. Hii haichukuangi muda, ni wewe tu ukiamua kuwa Muislamu, tunarudia hayo maneno. Yaani hakuna kitu nyepesi kama Uislamu. Haichukui muda, na ukitaka kujua sasa kusali, kusoma Qur'ani miezi 3, miezi 4 inakutosha. Unasoma pole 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 pole, tena free unafunzwa hapa, unajua. Uko tayari kuwa Muislamu?
Sasa nafuzwa kwa mfano, tumekutana hapa na huenda mnafuza hapa, na mimi huenda nimekuja kutembelea sister ama brother mahali naishi huko, ndafuzwa wapi?
Wewe unaishi wapi? Tunatakanga tunajua mahali unaishi.
Tuseme naishi Nanyuki.
Nanyuki tuko na misikiti 3 pale Nanyuki. Tunakuorganize kwa msikiti moja tu pale. Napigia imamu pale Nanyuki, tunamwambia kuna ndugu yetu ako kadha wa kadha, tunampa namba yako, anakupigia, unamwambia uko Nanyuki wapi, unakuja hapo kwa msikiti, anaanza kukufunza. Kwa sababu Waislamu wote ni ndugu. Yaani Waislamu hakuna nafasi utakosa. Hata kama unaishi Lodwar, Lodwar tuko na misikiti pale, tuna namba za maimamu pale, ni kuwapigia, kuambia kuna ndugu yetu amesilimu na ako hapo Lodwar, anaambiwa njoo saa fulani ndio hii msikiti, anza kusoma. So hauna nini, usiwe na wasiwasi kama uko Nanyuki. Kwanza Nanyuki misikiti 3 nadhani 4. Sasa uamuzi ni wako.
Okay. Kuna tofauti ambayo inaweza kuja kwa mtu, kwa mfano Jumisi wa kwanza maybe kuamua kujiunga. Kuna wanakijiji kwa mfano kwetu nakuta kila mtu, hakuna mtu ambaye kwenda kwa msikiti. Mimi ndio wa kwanza kwa hiyo generation yote. Kuna ile utengano ambao wanaweza kukutenga kwa sababu umefanya uamuzi tofauti na vile mababu, brothers and sister wajaifanya.
Kukutenga watakutenga, lakini wao hawana uzima wa milele. Uzima wa milele uko katika Uislamu. So hata kama watakutenga, wewe unamtegemea Mungu. Kama watakunyima shamba, Mungu ndiye anatoa mali. Mungu anaweza kukupa, wakao wao ndio wanakufuata wewe. Kwa sababu Mungu anaweza kukubariki kwa njia yoyote.
So usitegemee ya kupewa. Hata hao wamenunua hapa hawajapewa, wametafuta kazi wakanunua. Saa hii wamekuwa ni malandlord wakubwa, wana uwezo, hata familia inawatafuta labda. So sio lazima utegemee family, hapana. Lakini family wewe ukisilimu lazima ukae nao vizuri. Hata wakikutenga wewe ongea nao vizuri.
Okay, swali la mwisho tu.
Swali ya mwisho manake tuna time ya kwenda kusali.
Tunaenda kusali.
Kwa sababu bado tunaoa. Kidini inaweza kukubali kwa mfano saa hii kupata msichana jazani ngumu. Inaweza kukubali kuwa msichana ambaye kuna mtoto?
Uislamu kuoa msichana ako na watoto, hata kama ako na watoto 10 nakubali uoe. Inategemea mmependana namna gani. Ila wale watoto wako na baba zao.
Hawatakuwa wako.
Hawatakuwa wako. Wale watoto hawatakuwa wako, wako na baba zao.
Sasa
Kwa sababu walizaliwa na baba zao wako. Lakini hata kama ako na watoto 12, umwambie warudishe.
utamwambia arudishe.
Hata kama utawalea, we walee, wasomeshe hata wafike university ama wafike wapi, lakini sio wako. We ni baba mlezi, umewalea, lakini sio baba mzazi. Hawana DNA yako. Kuna baba zao. Baba yake akija aseme nahitaji mtoto wangu, usimzuie kwa sababu ni mtoto wake. Ule mtoto atajua huyu baba alinilea, naweza labda nikamsaidia hivi na hivi. Unaona eh? Hivyo. Lakini wewe usiwe una claim ni wako, hapana. Wewe wako ni ule mtazaa na ule mama. Hata kama ako na watoto 20, wewe oa tu.
Huwezi ukapenda mama na ukafukuza watoto.
Bora tu watoto unawasaidia. Kwa nini usiwalee? Kama nikipata ako na wawili hivi na walee, hata nawapeleka university kila mahali.
Bado unaweza ongeza wengine.
Na naongeza wengine. Kama nimepata ako na 20, naongeza wengine watano, anakuwa na watoto 25.
Na
Mbona hiyo family inakuwa mzuri?
wakileta mali, kwa mfano umewalea. Hiyo mali unaweza kukula ama bado watapelekea baba yao?
Katika Uislamu hakuna kuleta mahali, labda wakupe zawadi. Wakikupa zawadi unakula zawadi. Zawadi haina kitu, haina tatizo. Katika Uislamu mwanamke ndio anaposwa, yeye ndiye anasema ile mahali anataka. Lakini kama ule kijana ameoa anataka kukupa zawadi, wewe anakupa zawadi, huna tatizo, unakula. Kwanza zawadi iko na haramu. Hata akisema atakununulia gari, wewe unachukua unaendesha, shida iko wapi?
Time.
Tunakimbia msikiti, muda nayo imeisha sana, ndio tuwai magharibi kwa jamaa.
Muda imeisha. Tukutane wakati mwingine.
Labda tupatane wakati mwingine, lakini kama utakuwa na nafasi kesho, naona kama tutakuwa, kwa sababu kuna mahali tunakimbia inshallah.
Kesho sioni kama tutakuwa. Hatutakuwa kesho.
So kama utakuwa na wakati, msikiti iko hapa, iko wazi, unaweza kuja ukawa Muislamu.
Msikiti iko hapo.
Kama ni hapo Nanyuki, ukaenda kwa ile msikiti ukasema nataka kuwa Muislamu, ni free, hakuna membership card, sawa eh?
Sawa.
Usisilimu kwa sababu ya kupenda mwanamke.
Ah, niko naye.
Na.